Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenya wenzangu, hamjambo. Happy Jamhuri Day. Nipe lako sikio nikupashe. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea, na ndio maana mimi ninajitahidi kila saa ili niweze kuwapasha, kwa sababu kama mmenipea credit, kama mmenipea data, mbona nisiunde video ni upload? Itakuwa ni vibaya sana mmenipea data alafu mimi nitulie nisiweke kanda. Hichi ndicho kituo peke yake ambacho kinakupasha yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi ni wa 12 mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kuandaa vikao viwili, kikao cha kwanza, kikao cha pili na makanisa hapa nchini. Kikao hichi cha makanisa ama kikao hichi na makanisa ya hapa nchini ama vikao hivi na makanisa ya hapa nchini vinakuja takriban ya mwezi mzima, maaskofu wakimsomea, makanisa yakimsomea Rais Ruto kutokana na uongozi mbaya. Vikao hivi vinakuja baada ya baadhi ya makanisa kurejesha sadaka kitita cha pesa ambazo Rais Ruto anatoa kanisani eti kwamba ni sadaka. Sitaki kupoteza wakati, ninakuomba uweze kuangalia hapo. Mkutano wa kwanza Rais Ruto aliweza kuandika hivi: Religious faiths and the state serve the same people and have always worked together in ensuring national cohesion and providing social services including education, health and helping the vulnerable. We commit to maintain this partnership. Hosted Evangelical and Pentecostal Church leaders, State House Nairobi, who were led by Redeemed Gospel Church Presiding Bishop Kefa Omae. So unasikia makanisa ambayo yalikuwa upande wa State House ni Evangelical, Pentecostal yalikuwa upande wa State House. Na nielewa wapenzi watazamaji, hayo ndio makanisa ya kwanza ambayo yalikuwa kwenye mkutano na Rais Ruto. Rais Ruto akasema eti kwamba makanisa pamoja na serikali wanahudumia wananchi. Kwa hivyo basi akasema eti kwamba wanataka kuendeleza ule muungano, partnership wa kanisa na serikali. Okay, picha ndizo hizo hapa. Umeweza kuona hiyo ni kanisa ya Pentecostal pamoja na Evangelical upande wa State House. Picha ndizo hizo hapo jinsi ambavyo umeweza kuziona wapenzi watazamaji. Kikao cha pili, Rais Ruto aliweza kusema hivi: Kenya's foundation is rooted in a strong moral society but buttressed by religious beliefs, peace, national unity and stability of our country have largely been a result of collaboration. Sorry, Kenya's foundation is rooted in a strong moral society buttressed by religious beliefs. Peace, national unity and stability of our country have largely been a result of collaboration between the state and the religious. Frequently, consultations between government and the religious faiths help us escalate our economic transformation agenda. Fellowshiped, sikiliza, fellowshiped with officials of the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya led by Bishop Samuel Njiriri, State House Nairobi, ahead of national celebration tomorrow. The bishops prayed for the country. So Rais Ruto anasema hivi, ili taifa liweze kusonga mbele lazima serikali iweze kushirikiana na makanisa.
Kwa hivyo basi ameweza kutueleza sababu ya kwanza kwenye kile kikao walikuwa wanajaribu kutatua mzozo ambao umekuwa ukionekana hapa nchini kati ya makanisa na serikali. So walienda kutafuta suluhu, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha makanisa yanasomea serikali, because yeye pekee yake ameweza kutuambia kwamba collaboration lazima iweze kuwepo. Frequently consultation between government and religious faiths help us escalate our economy. So alienda kuwauliza makanisa ni wapi sijafanya vizuri, ni wapi ambapo napaswa kuweza kufanya vizuri ili Kenya iweze kuendelea mbele. But hichi sio kikao cha kwanza. Hichi si kikao cha kwanza, wapenzi watazamaji. Picha ndizo hizo vile vile kwenye mkutano wa pili. Hayo ni makanisa ya Evangelical and Indigenous Christians. Lakini kuna kanisa moja ambalo sikuweza kuliona, ama makanisa mawili ambayo sikuweza kuyaona hapa. Tuko na Anglican Church sikuweza kuona hapa, kwa sababu kama kanisa la Anglican Church lingekuwa, Jackson Ole Sapit angekuwa hapa. Kanisa la Kikatoliki vile vile halikukuwa kwenye huu mkutano, because kwenye haya mambo mawili yote ambayo tumeweza kusoma, Rais Ruto hakutaja kanisa la Kikatoliki. Tungeona Anthony Muheria akiwa pale, tungeona Bwana Anyolo akikuwa pale, lakini sasa hawakuwa. So kanisa la Kikatoliki halikukuwa na kanisa la ACK, Anglican Church of Kenya, hawakukuwa kwenye huu mkutano. Kwenye huu mkutano ambao uliweza kufanyika State House, kuna picha ambazo zimeweza kutolewa Rais Ruto akiimba.
Bwana rafiki yangu ewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mahali hapa sikutaka
Ili niheshimiwe.
kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea.
So katika hii kanda, wapenzi watazamaji, ninawaomba niweze kuwaelezea mbona kanisa ya Kikatoliki, kanisa kubwa kabisa hapa nchini, halikukuwa kwenye huu mkutano ambao Rais Ruto aliweza kuwaita. Ninaambiwa kwamba makanisa yote including the Catholic, the Evangelical, according to the reliable sources, zinasema kwamba waliweza kualikwa. Makanisa yote yaliweza kualikwa, ila kwenye huu mkutano wa Rais Ruto, kanisa la Kikatoliki pamoja na ACK, Anglican Church of Kenya, hawakukuwa. Na kipindi ambapo walikosa kukua hapa, wako na sababu. Hebu niambie, nimekuita kwenye mkutano, umekataa kukuja, uko na sababu ya kukufanya usije. Na nielewa wapenzi watazamaji, kabla hatujaweza kuangalia sababu ambazo ziliweza kufanya maaskofu wa kanisa la Kikatoliki pamoja na Kianglikana kutohudhuria kwenye huu mkutano wa Rais Ruto ambaye aliweza kuandaa upande wa State House, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Hichi ni kituo cha Kenyan Media. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video. We are heading now to 1 million. We are projecting now to 1 million subscribers. I know it is possible. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mimi ni kijana wenu Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support.
Sababu ya kwanza, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kufanya kanisa la Kikatoliki pamoja na ACK hawakukuwa hapa. Unajua, ninaambiwa kwamba maaskofu wa Kikatoliki waliweza kuogopa kuitwa corrupt bishops. Kipindi ambapo hata wewe niliweza kukueleza kwamba maaskofu waliweza ama makanisa yaliweza kufanya kikao na Rais Ruto upande wa State House. Ni kitu gani ambacho kilikukujia akili? Kipindi tu umeweza kuona maaskofu wakiwa State House, asua baada ya makanisa kuweza kusomea serikali kwamba mfanye kazi. Ni kitu gani ambacho kimekukujia kwa akili? Number one, hawa maaskofu ama haya makanisa yalikuwa yameendea the brown envelope. Walikuwa wameendea pesa. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho ninajua kimeweza kukuja kwenye akili zenu. So automatically hata kana kwamba walienda mkutano, wakae chini wasungumze, wakunywe soda, warudi wasipewe chochote, automatically wananchi watasema kwamba those bishops are corrupt. They are the one wenye wanafanya corruption inaendelea. Hii ni page ya Rais Ruto. Ninakuomba uende kwenye page ya Rais Ruto penye amesema eti kwamba wamekutana maaskofu. Usome comments ambazo ziko hapa. Utashangaa. Ha? Utashangaa. Aha, utashangaa. Listen to the people. People is Christ. Listen to the cries of Kenyans. Hii mambo ya kuita few people to State House and lure them to support you can't repair the damage you have done to our country. Nasikia? Hao ni watu ambao wanamuuliza. Wengine wakamuuliza, where is the Archbishop Father Anthony Muheria? Catholic hakukuwa? Huh? Huh? Even if you host Angel Gabriel, the journey to Sugoi remains unstoppable. Hao ni Wakenya wanamwambia hivyo jamani. Wakenya ukisoma hizi comments zao zote wanasema kwamba wale ambao walikuwa State House, wale maaskofu, wale mapasta ambao walikuwa State House waliendea pesa, brown envelope, ili waendelee kusifu serikali ya Bwana Ruto. So maaskofu wa kanisa la Kikatoliki pamoja na Kianglikana wao waliona kwamba hawataki kuharibu jina lao eti kwamba wanasomea serikali leo then kesho wanaonekana State House, because juzi tu ndio tuliweza kuona Catholic ikiambia Rais Ruto kwamba serikali yako ifanye kazi.
Issues of concern. We, the Kenya Conference of Catholic Bishops, feel compelled to voice our grave concerns regarding the troubling political climate that has gripped our country. We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government.
Number 2, hawa maaskofu wa Kikatoliki waliona kwamba mkutano ambao wameweza kuitiwa upande wa State House utakuwa ni mkutano wa kisiasa. Rais Ruto aenda awapembeleze kwamba wamuunge mkono, wasije wakamsomea mbele ya wananchi, waunge serikali yake mkono. So waliona kwamba ule mkutano utakuwa wa kisiasa, na Rais Ruto yeye peke yake aliweza kusema hivi: Kenya's foundation is rooted in a strong moral society buttressed by religious beliefs. Peace, national unity and stability of our country have largely been a result of the collaboration between the state and the religious. So anawaomba kwamba waungane pamoja waleta amani. Sasa makanisa yataunganaje na William Ruto kipindi ambapo afanye kazi jamani? Kipindi cha kampeni aliweza kupiga kampeni zake akiwa kanisani. Amefika mamlakani, amelenga makanisa. Wakijaribu kumwambia hii ndiyo njia, Anawaita, anaenda kuambia mambo na siasa. So maaskofu wa Kikatoliki na Kianglikana maybe waliweza kuona kwamba huu mkutano ungeenda kukua wa kisiasa, because hata wewe umeweza kuona pale wabunge hawakukua, mawaziri hawakukua. At least mawaziri wangekuwa, wale maaskofu wamwambie kwamba waziri fulani afanye kazi, waziri fulani afanye kazi, arekebishe. But walikuwa wao na William Ruto, akiwachotea zao kidogo kidogo, awaambie wasupport serikali yake, bila shaka wataenda kuimba wimbo wa William Ruto kanisani. Hiyo ndio sababu ambayo iliweza kufanya ya pili maaskofu wa Kikatoliki hawakukuwa kwenye mkutano. Number 3, the Catholic bishops are mad at President Ruto because he does not listen. They have been having private meetings with him. Not even one project has been done. Tangia alipoweza kuingia mamlakani, wamekuwa wakifanya mikutano na Rais Ruto, mpaka mikutano ya faragha, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho kimeweza kutekelezwa. Juzi niliweza kuona askofu fulani akisema kwamba ukiona penye makanisa yanaambia serikali ambayo iko mamlakani kwamba hakuna kazi ambayo mmefanya, jua makanisa yamejaribu kumuongelesha lakini wameshindwa. Wamejaribu kumuita kwenye kikao, wamejaribu kumueleza hapa na pale, hapa na pale, anawaambia atafanya lakini hajawahi fanya. Mambo kama vile cost of living, mambo kama vile abductions, mambo kama vile unemployment, mambo kama vile corruption imeweza kujaa kwa hii serikali, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho ameweza kushughulikia. So waliona kwamba hawataweza kuenda pale tena waende kurudia yale ambayo waliweza kumwambia hapo awali, because yale mahitaji ambayo waliweza kumpea awali aweze kuyafanyia kazi, hata moja halijaweza kutekelezwa. Sababu gani tena inawafanya waende kuongezea matamanio mengine? That is reason number 3. Reason number 4, the Catholic bishops, it seems that they fear the greetings from Gen Zs. Imefika inaonekana kwamba penye makanisa wameanza kuogopa Gen Z, salamu zao. Trust me, hata hawa ambao walionekana State House, Gen Z watatafuta nambari zao waweze kuwasalimia. That is the fact. Nao sitaki niwadanganye. Si tuko hapa? Si nitawaeleza? Si mimi ni Mr. Eagle Ezra? Si mimi nasema kila kitu? Tuko hapa, tutaona. Kanisa la Kikatoliki huwa linasema kwamba linataka kuleta uwazi katika taifa letu la Kenya. Linatetea maslahi ya Wakenya, sio kuweza kuegemea saidi moja. Wamekwisha fanya mikutano na serikali, wamemalizana. So wanangojea yale ambayo waliweza kupeana kuelekea kwa serikali yatimizwe kwanza, ndiposa waende kwenye mkutano wa pili. Gen Z wanataka kumaliza corruption. Imemalizwa? Bado. Gen Z wanataka kumaliza kitu ambacho kinaitwa abductions, cost of living, high taxation, overborrowing, unemployment. Vyote havijaweza kutekelezwa. The moment hao maaskofu wataonekana na serikali, Gen Z watawapea salamu. Hicho ndicho waliogopa. And finally, I think ile tabia ya serikali kusomea makanisa yale ambayo yalikataa sadaka zao ndio sababu nyingine ambayo iliweza kuchochea kanisa la Kikatoliki pamoja na kanisa la Kianglikana kutopatikana pale. Because makanisa ambayo yameweza kurejesha sadaka ni Anglican Church. Jackson Ole Sapit aliweza kuagiza yule bishop askofu wa Bungoma arejeshe zile pesa. Kanisa la Kikatoliki, Bwana Munyolo aliweza kumwagiza Anyolo aliweza kumwagiza askofu wa Nairobi arejeshe zile shilingi milioni 5 ambazo Rais Ruto alikuwa ametoa kanisani. So ukiangalia haya makanisa mawili ndio hayakukuwa kwenye ule mkutano, na haya makanisa mawili yaliweza kurejesha pesa za William Ruto. Yaweza ikawa kwamba huu mkutano walikuwa wanaandaa siku ya Jamhuri Day, but mkutano huu ulikuwa unaangazia sana sana kisiasa, na kwa sababu haya makanisa mawili yaliweza kusomewa na viongozi ambao wako mamlakani, hawakukuwa wanataka kujihusisha na hiyo serikali ambayo imekataa kuwafanyia wananchi kazi. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.